Tishia kufunga sehemu ya barabara ya Keroka kuelekea Kijauri iwapo mamlaka ya barabara kuu ya Kenya KENHA haitochukua hatua kupunguza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani. Wakazi hao wameipa KENHA muda wa siku 3 tu kuhakikisha kwamba alama na matuta ya kupunguza kasi yamewekwa kwenye sehemu ya barabara hiyo katika mji wa Kijauri. La usivyo watafunga barabara hiyo kwa muda. Mbunge wa eneo hilo Patrick Osero aidha ameahidi kuhamasisha maafisa wa mashinani kutoka ngazi mbili za serikali ili kuhamisha kituo cha kununua chai ambacho kinadaiwa kuzuia upanuzi wa barabara kuu hiyo.
Sasa kwa kauli moja nataka tuulizane, hii tea buying center iko town katikati, tuihamishe ama tuiwache hapo? Wangapi wanasema tuihamishe? But that land does not belong to them. This is government land. So kazi ni kwangu kukaa na madirectors, hii kitu tutoe hapa, county ijengee hawa kule ndani. Alafu hizo strips polepole namna hiyo zinakuona. 8 small kids, bwana DCC, waligongwa hapa. Waligongwa hapa hapa Gesebei. Because there is no signage. But I'm happy watu ya Kenya wamekuja, wamesema by Friday. By Friday signage zimeanza kuja. Zinasema 50 kilometers, I mean 50 kph namna hiyo na rumble strips. Mimi bwana Kena, vile umeongea, kama by Friday hizo vitu hakuna, hii barabara mimi nakuja kufunga hapa. Hii tunafunga hapa. Mtu anataka kwenda Nairobi, tafuta barabara nyingine.
Sasa imekata maisha ya vijana wetu, maisha ya watoto wetu, kila mmoja jirani yake kulia. So leo tumekuja tulilie wenzetu, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini lisikieni.
Kwingineko mtazamaji.